Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika, moja kati ya ligi ambazo zina msisimko wa hali ya juu, na hapa ni dimba la Benjamin Mkapa. Nje mashabiki wa Simba wamekwisha jitokeza wa kutosha. Match day wanasema mchezo wa leo saa 10 jioni, Simba wana Lunyas dhidi ya ASEC Mimosas. Nazungumza na wana Lunyas wenyewe, na hapa nipo na mwana Lunyas mmoja, ila kitu ambacho unakiangalia bwana, mimi kinaniacha hoi. Hii nini?
Hii hapa. Hili ni bango ambalo jana Yanga amecheza jana usiku, lakini asubuhi sisi wana Simba hatuna shughuli mbovu. Kwa sababu wao walianzisha, sisi tunamaliza. Na anayemaliza siku zote huwa anafurahi sana.
Kama na nyewe mmebandika bango?
Unaona hili bango hili? Ukienda pale Manzese darajani pale, unasoma kama hivi. Limeandikwaje? Zoom vizuri. Soma mwenyewe kwa sababu si
CR Belouizdad 3 Yanga 0 CAF Champions League result.
Umeona? Hapa ni Manzese darajani. Kwa hiyo shabiki yoyote wa Yanga ambao yuko kule maeneo ya Manzese, kama anaona mimi labda tunadanganya, aende pale darajani, atakutana na hili bango.
Kama na nyinyi mnabandika mabango ya mtani wenu kufungwa.
Yaani ndio maana yake, kwa sababu hiyo sikaanza tunamjibu kwamba hii ni football. Alafu pia ikumbuke kwamba hapa ni ligi ya mabingwa, sio shirikisho. Huku ni kwa wakubwa. Wajifunze namna Simba Sport Club inavyocheza ligi ya mabingwa. Alafu kilichowaponza ni mdomo.
Hicho ndio kimewaponza.
Kwa sababu wewe haiwezekani umeshanifunga mimi mnyama goli 5 kwenye ligi, tumekubali. Sasa sherehe zote za nini? Lakini mimi sishangai kwa sababu wameifunga timu bora Tanzania, na ndio maana hizi sherehe hazijaisha mpaka leo. Alafu wakasahau kwamba kuna ligi ya mabingwa.
Sasa
Wao wanaendelea kusherehekea Simba kwa sababu unajua siku zote ndugu yangu, ukimpiga mkubwa, yeye mwenyewe kwanza Yanga wakikaa kwenye skrini wanajua da, hivi kweli Simba Sport Club tumeifunga goli 5 au hatuamini wanafanya hivi? Bado wanarudia, na ndio maana juzi walikuwa pale Karume pale wameweka skrini kubwa, hawaamini.
Wameenda kuangalia marudio ya mechi nzima na bado wanaangalia mechi na wanashangilia.
Na wanashangilia kama mechi iko live, kumbe mechi marudio, wanaangalia marudio.
Kwa maana yake ile kumbe ni kwa maana yake ni kwamba hawaamini amini.
Yaani sio hawaamini, yani hawaamini mpaka leo. Yaani wanaona kama huko kwenye usingizi. Yaani Simba Sport Club leo tumepiga goli 5. Hii Simba ya kina Chama, ya kina Miquissone, ya kina Jean Baleke, Musa Sifiri, Che Malone Fondoh, kweli hawaamini. Sasa ndio hicho kilichowaponza. Alafu wamesahau. Sasa wewe unaenda pale kuangalia skrini marudio ya Simba na Yanga. Unasema unahamasisha kuelekea mechi na Al Ahly wakati hujacheza mechi ambayo iko mbele yako. Hii ni aibu kwa mashabiki wa Simba wa Yanga Sport Club. Wajifunze namna ya kucheza hizi mechi. Ine siku zote natakiwa ujipange kutokana na mechi iliyoko mbele yako. Kwa sababu walitakiwa wamalize hii mechi kwanza, alafu sasa ndo warudi wajipange kuja kwanza kuhamasisha kuelekea mechi na Al Ahly. Haya, jana wamekula 3-0.
3-0. Sasa mimi nataka nikuulize.
Ile ndio.
So umeona CR alivyocheza?
Ndio.
Alivyocheza CR Belouizdad, ungekuwa ni wewe, asingekufunga zile goli 3?
Asingeweza kunifunga.
Kwa ile performance alionyesha CR Belouizdad.
Asingeweza kunifunga kwa sababu nilishakutana na wakubwa zaidi ya ile pale. Na Simba Sport Club inajua namna ya kucheza hizi game away na ndani. Leo Simba hii imeenda kutoa draw na Al Ahly pale nyumbani. Tena Al Ahly ndo wanasawazisha. Sio kitu kidogo brother, lazima uangalie. Tulikuwa tunaenda pale tunakufa 5, 7. Leo Al Ahly anasawazisha nyumbani. Sasa hiki kilichobaki Simba Sport Club siku moja ni kumtoa tu Al Ahly, kwa sababu kumfunga tushamfunga sana. Kilichobaki sasa hivi ni kumtoa kwenye mashindano husika tunapokutana. Kwa sababu ukija ukiangalia kama hii mechi iliyoisha ya juzi hii Super League, Al Ahly unaona kapita kwenye goli la ugenini, isingekuwa vile.
Maana yake mlikuwa mnapiga matuta pale.
Ndio.
Okay.
Ni kitu ambacho tumeshafanya kwa Wydad Casablanca, tumepiga naye matuta, Waarabu wameomba dua zote na Mungu hakuwajibu mpaka kwenye matuta. Na ndio maana Wydad zee hawataki kabisa kusikia Simba Sport Club. Na uzuri tukitoka na hii jamaa hapa leo ASEC, tunamfuata nani? Galatasaray kule Botswana. Alafu tukitoka kule tunamfuata nani?
Wale Jwaneng Galaxy Botswana, sio?
Tunawafuata kule.
Mnawafuata kule. Na mkitoka hapo mnaenda kwa Wydad Casablanca.
Tukitoka kule tunamfuata nani? Wydad. Yaani yeye mwenyewe mechi ambayo anaiumiza kichwa ni hii ya Simba Sport Club.
Maana si nyinyi wote wakubwa. Na mnasema kwamba wale ni wakubwa wenzenu.
Ndio wale ni wakubwa wenzetu, tunawafuata nyumbani.
Mnawafuata nyumbani.
Sio, umeelewa?
Bwana
Kwa sababu sisi ni Simba Sport Club, tunajua namna ya kucheza hizi ligi. Na leo mimi niwaombe mashabiki wa popote pale walipo waje uwanjani. Kwanza tumeletewa bonge la kocha. Alafu kichwa bwana bwana
Abdelhak bin Shikha. Kwanza jina lake ukilitaja lazima kidogo unalegea kidogo.
uwe Mwarabu, uwe alafu yani una relax.
Unatulia, una relax, alafu ndo unalipronounce.
Alafu uzuri. Alafu ni uzuri huyu kocha haina haja kuingia kwenye simu kwanza kusaji maprofaili yake.
Okay.
Kwa sababu huyu kocha ni wa karne hii, sio wa karne zilizopita. Kwa sababu ukikumbuka hata msimu uliopita ndo alichukua kombe la shirikisho ambalo limefutwa.
Na pia bila kusahau ile kombe la Super Cup la kuunganisha lile.
Bwana.
Akamfunga Al Ahly.
Alafu ndo kocha aliyokuja Tanzania, kocha mwenye CV kubwa kuliko makocha wote Tanzania. Na ndo kitu ambacho mimi siku zote kwa nalia na Simba nasema, Simba watuletee kocha angalau mwenye profaili kubwa, alishawahi kufika nusu fainali au fainali au kuchukua kombe. Maana yake, umenielewa ndugu yangu? Maana yake nini? Ili Simba tuweze kutoka kwenye robo fainali twende nusu fainali, lazima tuwe na kocha ambaye alishawahi kufika fainali au nusu fainali. Unapotuletea kocha ambayo tayari kwenye hatua makundi hata kumpa Matola tunaingia. Mwaka juzi alikuwepo Mgunda tumeingia. Kwenye robo fainali tunaingia. Sasa maana yake nini? Sasa amekuja kocha ambao ameshachukua makombe. Una maana sasa ni wakati sasa wa Simba sisi kama mashabiki na viongozi kumpa muda, tumpe muda, tumsupport kile anachokitaka ili tuweze kupata mafanikio kupitia huyu kocha.
Hapo kama mimi nimekuelewa ni kwamba Simba mlikuwa mnatamani kupata kocha ambaye ameshavuka robo, kafika mbali, ili aonyeshe njia
Hana baya. Ndio. Kabisa kabisa. Yes, yani kwa sababu huyu kocha alishafika nusu fainali na fainali na kacheza na amechukua.
na amechukua. Okay.
Sio kufika tu, na amechukua. Kwa hiyo unaona tumeletewa kocha ambao tulikuwa tunataka sana sisi kama mashabiki wa Simba Sport Club. Unaponiletea mtu ambaye kocha kwa mfano kama Robertinho, sio kocha mbaya. Ila ndo kocha ambao ameipeleka Vempers kwa mara ya kwanza kwenye makundi mwaka jana, mwaka msimu uliopita, mwaka juzi. Ndo Simba tukamleta. Sasa tunamleta kocha ambao sisi tumeshazoea kuingia kwenye makundi, tumlete kocha ambao kama huyo aliyokuja sasa kututoa kwenye robo finali kwenda nusu finali. Kama sio msimu huu, najua msimu ambao ataanza yeye vizuri sasa tunaweza tukafika mbali na Simba Sport Club ikafanya makubwa. Na huyu ndo Mo Dewji bwana, rais wa heshima.
Ndo?
Yes.
Mohamed Dewji.
Sasa watu walikuwa wanasema sana, oh, mbona hizi jezi sio nzuri, hapa Mo, hapa amewekwa Mo. Mimi nasema aweke zote. Hana baya Mo.
Hata kwenye soksi aweke.
Aweke popote, sisi tutavaa.
Popote pale.
Sasa utamwambiaje Mo amemleta kocha kama huyu hapa? Ha? Alikuwa anaenda Zamalek Shekhe, Mwarabu huyu. Lakini Mo akasema haiwezekani, wewe unafaa unakuja Tanzania, na amekuja.
Kuja Bongo. Na amekuja. Sawa, tumalizie.
Sio kitu kidogo.
ASEC leo
Hapa ASEC leo anakufa 3-0.
kile ambacho amefanywa mtani jana unakuja unakifanya wewe.
Sisi ndio tunamlipia hapa. Mimi nakifanya hapa. Na mimi nakwambia Simba imekuja na mambo haya.
Mawili, mawili.
Kwanza, mambo mawili.
La kwanza
Kwanza, mtani kafanya vibaya, anataka kumuonyesha kwamba wewe mambo haya bado huyawezi.
mimi ndio hii ligi ya mabingwa nimeizoea.
Ehe, atamuonyesha namna ya kucheza hii klabu bingwa. Alafu cha pili, bonge la kocha ambao limekuja hapa. Mashabiki hatuna baya. Si umeelewa? Kwa sababu kama tano hata Azam sasa anafanya tano.
Okay.
Mambo yamekuwa ni ya kawaida yale, anafanya sasa kajipigia tena bila na anafanya hivi.
Kajipigia Mtibwa.
Sasa wewe Yanga utafanya nini? Sisi tunafanya hivi. Na mabango hayo tunaendelea kuyaweka kama kawaida.
Ndio kuyabandika. Waliataka wenyewe.
Waliyataka wenyewe. Bwana, mimi ni msamjengi. Napokuambia hili jambo naelewa. Neno mjengi lina maana kubwa sana.
Okay.
Ila bango liko pale Manzese.
Watu wakaliangalia.
Na bado na watu wakaangalia. Na bado leo tukishamaliza huyu jamaa, tukishampiga 3-0, tunalileta sisi, tunajua naenda kuliweka wapi. Kuna ng'ombe wameletwa jana pale. Ng'ombe wetu yuko pale Simba nani Yanga pale. Makao makuu ya Yanga. Tunaenda kumchukua leo, tunabandika lile bango pale za 3-0.
Okay. Jangwani.
Alafu tunasema salamu aleikum au tunaondoka zetu.
Wa alaikum salam. Bana, mimi nikutakie kila la kheri, lakini kocha mpya jina lake kamili.
Asanteni sana. Haina noma. Bwana, hilo tuliache kwanza, tunaenda kwa Kiarabu.
Tuliache kwanza.
Tuliache kwanza. Maana sikuangushi.
Unaniangoi.
Hilo mimi naliweka kwenye kapu. Naliweka kwenye kapu.
Litulie kwanza.
Tutakuja kuliongelea likianza kufanya kazi ndugu yangu. Wewe mwenyewe unaelewa.
Basi sawa. Mimi nikutakie mchezo mwema.
Au sio? Haina noma mwanangu.
Poa poa.
Aminia.
Nje ya dimba la Benjamin Mkapa, mashabiki wanazungumza kile ambacho wanakitegemea kuelekea saa 10. Kila mmoja akitamba, na hivi sasa kocha mpya Abdelhak Benchikha amekwisha tambulishwa kuja kuvaa viatu vya Roberto Oliveira ama Robertinho. Kwa hivyo wanasimba wanategemea makubwa kutoka kwake, lakini hii leo pia kwa ASEC Mimosas watarajia ushindi pekee. Mimi naitwa Jadu, nipo na Bruno Kalolela.